Hamisi Mwagao, mbunge wa jimbo la Sengerema. Ni kwamba tumeamua sisi wabunge wa kanda ya Ziwa na hasa katika mkoa wa Mwanza kuisapoti timu yetu ya Pamba. Na timu ya Pamba haibebi kama ni sehemu ya michezo, lakini timu ya Pamba inabeba katika sehemu, ni timu ya wakulima wa zao la pamba. Zao letu la pamba limekufa na baada ya timu yetu kushushwa daraja. Leo tulikuwa tunatarajia kwamba leo timu ya Pamba ingepanda daraja kucheza Super League. Imetokea bahati mbaya tumeshinda goli moja na wenzetu Geita Gold wameshinda, kwa hiyo wamepanda, lakini tunakwenda katika playoff. Tutakaa sisi wabunge na mkuu wetu wa mkoa anayekuja mpya, tutajipanga namna gani kuhakikisha Pamba inapanda daraja katika hizi mechi zake. Lakini lazima tuieleze TFF. TFF inaonekana ni mali ya Simba na Yanga, japo sisi pia tuna ushabiki katika timu hizo mbili, lakini waangalie sana na hizi timu za mikoani. Hii ligi haikuendeshwa kwa uzuri. Ni kwamba kuna watu walikuwa wanahakikisha Pamba isipande daraja tena kurudi Super League, kwa sababu ilizitesa Simba na Yanga kwa miaka 13, na mkakati uliokuwepo ni kuhakikisha wanaiua timu ya Pamba. TFF wakaruhusu, Yanga akasajili wachezaji 10, Simba akasajili wachezaji 9, timu ikashuka daraja. Leo tunateseka, wananchi wa mkoa wa Mwanza, watu wa kanda ya Ziwa, hatuna amani, hatuna furaha. Hizi timu zingine zinazopanda haziko katika damu ya wananchi wa mkoa wa Mwanza na wananchi wa kanda ya Ziwa. Timu yetu ni Pamba, na mimi nawahakikishia Mungu akijalia tutapanda daraja, kwa sababu tumekuja kushirikiana kuhakikisha sisi tunatoka safari, tumetembea usiku kucha kuhakikisha tunakuja kuisapoti Pamba. Bahati mbaya goli moja na wenzetu wameshinda goli kule Gairo, lakini Mungu yupo na waombeni mashabiki wa timu ya Pamba. Sasa tutaitisha kikao maalum, wananchi njooni, mkisikia tunatangaza tuna kikao cha kuja kuisapoti Pamba, tutatoa akaunti namba, turushie katika M-Pesa, mwenye shilingi 10, mwenye shilingi 100, tukichanga wananchi milioni 1 ambao tuko katika mji wa Mwanza na wananchi walio katika halmashauri hizi 9 za wilaya Sengerema, za mkoa wa Mwanza ikiwemo Sengerema. Naombeni wana Sengerema ambao mimi ni mbunge wenu, mnisapoti katika kuichangia Pamba. Pamba ilikuwa inalea, inatangaza zao la pamba, wenye majineri ya pamba tunawaombeni. Tunamshukuru sana Salum Mbuzi, ni miongoni mwa wadau wakubwa ambao wamefikisha Pamba katika hali hii. Tunakuomba Salum Mbuzi, kwa hapa tulipofikia tukapande daraja, tusapoti sana na wananchi wengine mtusapoti. Asanteni sana waandishi wa habari. Watu wameisapoti Pamba kimya kimya, isingefikia hapa ilipo. Lakini tatizo limekuja ni kwamba baada ya kuwa katika hizi siku za mwisho tulipoteza mechi. Sasa watu ndio wakastuka wakaona kwamba Pamba sasa tunaweza tukashindwa kupanda. Ndio watu wakaja sasa kwa wingi. Mimi nawaomba hizi mechi tunazokuja kucheza za playoff, tutajipanga, tutakutana na viongozi wa Pamba na wadau wa Pamba, tutawaita, alafu tutaichangia Pamba. Jamani, mpira ni pesa, bila pesa hawezi kupanda. Sisi hizi pesa zetu tukichanga wabunge labda laki tano tano, wabunge tuko 9, tuna milioni 4,500,000, na tukaenda kuomba kila mbunge akitafuta wafadhili akapata milioni moja moja, tuna uhakika sisi 9 tunaweza tukabeba hii Pamba ikavuka. Mimi nitakwenda kukutana na wabunge wenzangu Dodoma kesho, Mwenyezi Mungu akijalia, tuna ziara makamu wa rais. Baada ya hapo tunalianzisha usiku kwa usiku. Jumatatu Mungu akitujalia tutakuwa Dodoma, tutaitisha kikao cha wabunge wote wa kanda ya Ziwa wakiwemo wabunge wa mkoa wa Mwanza. Mimi nitagharamikia jambo hilo, alafu tutakaa tutazungumza katika kuisapoti Pamba. Pamba oye!
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @Lina Feeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.